Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Shafii TV pamoja na uongozi mzima wa Shafii TV tumepokea kwa masikitiko msiba wa makamu wa kwanza wa rais huko visiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif amefariki dunia hivi leo siku ya Jumatano katika hospitali ya Muhimbili. Huko ndiko ambako alikuwa anapatiwa matibabu. So tunafahamu kwamba Maalim Seif alikuwa ni mcheshi, tunafahamu pia Maalim Seif alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana upendo wa dhati kwa wananchi pamoja na watu tofauti tofauti. Ni msiba mzito kwa wana Zanzibar, lakini pia ni msiba mzito kwa Tanzania bara, it means Tanzania bara pamoja na visiwani kote. So tuendelee kumwombea Maalim Seif Sharif, Mungu ampumzishe kwa amani. So inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. So tunafahamu kwamba yeye ametangulia, lakini wote pia njia yetu ni moja tu. Narudia tena, moja kati ya watu ambao tumewaamini na ni yeye ambaye ametangaza kifo cha Maalim Seif Sharif ni Rais Mwinyi, na yeye pia amepokea kwa masikitiko msiba huu wa Maalim Seif Sharif. Narudia tena, rest in peace our lovely father. So uliishi kwa upendo na wananchi wako. Bana, ndugu jamaa pamoja na marafiki, wananchi wote wa Zanzibar, tunawapa pole Shafii TV pamoja na uongozi mzima. So Mungu atawapeni nguvu katika kipindi hichi kigumu ambacho mnakipitia. So rest in peace Maalim Seif, upumzike kwa amani, na of course Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuletea au atakupatia kauli thabiti uko uendako. Rest in peace in loving memory Maalim Seif Sharif. Bana, endelea kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ndiko ambako vyanzo vingi vya habari zetu tunazi upload. Bila kusahau pia endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV ili tuendelee kukupa ratiba zaidi za mazishi ya Maalim Seif Sharif. Rest in peace Maalim Seif. So bye bye, Ivoen.